Ukipanga kuishi na mwanamke mpaka kufa, ni kiumbe hakina past, hakina rust. Wao ni viumbe ambao wako na present and future, wako na leo na kesho na kuendelea. Mwanamke hakuna sentensi hataki kuisikia kama ya kusema nili nili, nilikupa hela, nilikununulia, nilikufa. Hiyo kitu mwanamke hataki kusikia kabisa. Mwanamke anataka kusikia nita. Ndio kitu anachotaka kusikia. Hataki kusikia niri, anataka kusikia nina na nita. Sasa kama unataka kuishi na kiumbe hiki mwanamke mpaka kufa, ujue jinsi ya kukihendo, kwa sababu wanawake hawakuagi kwa maana ya kusema watakuwa machua wapambane na life. Wanataka attention wakati wote, umjali. Hata kama amepika chakula yeye, onyesha kujali kula kwake. Uchukue sahani useme nikupakulie. Hata kama likipika yeye utasikia ongeza. Hata kama huwezi kufanya chochote, uguse hata sahani yake, useme hii sahani iko mbali, utikise tu, hata usisogeze, tikisa tu. Atakula vizuri mpaka atamaliza chakula, kwa sababu kimeguswa na wewe. Mwanamke anataka attention. Anataka attention kwa maana ya kwamba ujue yupo. Hakuna kitu wanawake wanachukia kama kusahauliwa. Hawataki. Ndio maana kwenye nyumba wanataka kushirikishwa kila kitu. Yaani hata kama unaenda toilet umwage, umwambie mami, naenda washroom. Aseme kazi njema. Lakini sio anakutafuta, anasema umeenda wapi? Unasema nilienda. Sasa kwa nini hujanishirikisha? Kama nataka mpaka washroom umpe taarifa. Ukisafiri sasa. Ndio maana wanataka washirikishwe hata kwenye ununuzi wa mashamba, ujenzi wa nyumba, sijui ni yake nini. Wanataka kununua TV, wanataka kununua redio, wanataka kufanya chochote pale kwenye nyumba. Anataka ajue umejua yupo, umshirikishe. Hata kama achangii 100, lakini achangie neno la oho, aha. Hiyo ni contribution. Lakini sasa wanaume ni watu rafu. Unajua mwanaume ni short information, tofauti na mwanamke. Mwanamke ni full information, lakini mwanaume ni short information. Ndio maana niliwaambia mwanamke unaweza ukamuuliza mume wako, ehe, kwa hiyo kesho utaenda kazini? Anaitika tu ndio. Akitoka kazini unamwambia pole na kazi, habari za huko? Poa. Unaumia kwamba kwa nini anisimulii? Yeye anataka mwanamke useme nilipoamuka hapa nikaenda nikapanda matatu, matatu ikaenda, tukahamia matatu nyingine, nikafika ofisini, kabla ya ofisini pale kwa gate nikamkuta watchman, nikamsalimia, halafu nikaingia ndani, nikafika pale tukanini bosi, umsimulie. Mchana tukaenda tukakula lunch, tukarudi, mimi nikanunua maji chupa kubwa, nikaendelea kunywa.